Kocha Miguel Gamondi ameweza kuzungumza mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo ni Young Africans dhidi ya FC Augsburg kutoka Ujerumani huko kunako michuano ya Bundesliga, ligi ya Bundesliga huko, ambapo amezungumza namna ambavyo yeye amezitazama dakika 90 za mchezo. Kubwa zaidi amepeleka pongezi kwa wachezaji wake, yote ni kutokana na kiwango ambacho ameweza kukionyesha, lakini zaidi alitarajia makubwa zaidi kunako huu mchezo kwa upande wake, kama alivyokwisha kuzungumza kwamba kuna namna ambavyo aliliona goli miguuni Prince Dube, lakini Dube nafasi hiyo alichezea kuweza kuifunga kipindi cha kwanza na cha pili, kuna namna ambavyo alitazama, lakini katika umaliziaji ndipo tatizo ambalo lilikuwepo. Hivyo ameweza kuzungumza licha ya kuwa ushindi hawajapata, lakini bado amewapongeza kwa kiasi kikubwa wachezaji wake kwa kile ambacho au performance ambayo ameweza kuionyesha uwanjani. Young Africans wameweza kupoteza mchezo dhidi ya FC Augsburg kwa mabao 2-1, bao la kwake Jean Othos Baleke ambaye bado hajatambulishwa kunako mitaa ya Jangwani, ambapo Ali Shabani Kamwe anakuambia kwamba huyo sio Jean Baleke bali watu wameweza kumfananisha, hivyo duniani ni wawili wawili. Kwa upande wake akasema yeye watakuja kumtambulisha mchezaji wao, lakini huyo sio Jean Baleke ambaye watu wanamfahamu toka zamani. Utatuambia mambo ndivyo alivyokuwepo upande huo. Young Africans ni mchezo wa kwanza wa mashindano kwa upande wao, zaidi wakijiweka vyema kunako maandalizi kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Na kubwa zaidi mambo mengi yameweza kujitokeza huko katika uwanja, goli la Baleke, lakini performance ya Max Nzengeli Mpia pamoja na Duke Abuya na wachezaji wengine ambao wameweza kuwakosha mashabiki mbalimbali ambao walikuwa wanatazama mchezo huo. Asante kwa kuchagua Mtanange TV. Kubwa zaidi usiache kusubscribe, maoni yako ni muhimu pia, tujuze kwa kile ambacho unaweza ukitazama. Asante ambaye wewe tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.